Mĩaka 4 rĩ, nĩ marutĩte mawĩra macio maratwĩra maremwo nĩ kũruta harĩ mĩaka 4, marute harĩ mĩeri 8.
By the way, I don't know whether you have seen this video. I guess let me just play it after the conversation and after the analyzation. I don't know whether you've seen it. Today, DCP Party Secretary General, that is Methu, was in Ol Kalou constituency campaigning for their candidate, that is wanamuita Chokora. Remember some few days ago, walikuwa pale wote wakifanya campaign the Mchina. Mchina by the way ni candidate wa chama cha UDA, mtu wao anaitwa Mchina, alikuwa upande mwingine wa Ol Kalou constituency akifanya campaign, na pia Chokora wanamuita Chokora alikuwa upande mwingine. Chokora ni wa DCP. Allow me use that name, eh? So I guess people of Ol Kalou have decided already. Watu wa Ol Kalou washaamua ni nani wanapigia kura. Because I was shocked when I saw the crowds of people today being attended by the Methu. I was just shocked. My friend, people have decided. People of Ol Kalou have already, I guess it's an early win. That is why wanasema kwamba Ol Kalou si Mbeere. Ol Kalou si Mbeere, wanaweza leta fujo. Remember yesterday there was some allegation kwamba Kipchumba Murkomen amepeleka goons pale wa intimidate vijana wa DCP, wa intimidate mashabiki na vilevile wafuasi wa DCP wale wa Chokora. That is a message that was written on Facebook with ama by the former deputy president Rigathi Gachagua alleging that aliye ama waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen amesafirisha zaidi ya goons 200 kwenda kusumbua, kuwachapa, kuwahangaisha watu wa Ol Kalou ili wamchague yule jamaa ambaye ni wa UDA ama ni wa serikali. I cannot say kwamba ni ukweli ama si ukweli kwa sababu ni ujumbe ambao aliyekuwa naibu wa rais alizungumza, lakini I came to realize kwamba the former deputy president doesn't just speak, huwa haongeangi tu ovyo. Akizungumza ana uhakika ama labda amepewa ujumbe fulani. So that is the message he posted yesterday on his Facebook account and Twitter account, formerly, I mean X account, formerly Twitter. But I was shocked when I see a lot of people coming out to celebrate the DCPs. By the way, remember some days ago watu walichanga kila mtu shilingi kumi kumi, wakachanga watu 2,800 na something. So they contributed 28, I mean 20,000, 28,000 by the way, walichanga 28,000 and something za kununua suit ambayo yule jamaa anaitwa Chokora wa DCP ataenda kuapishwa nayo wakati wa atakuwa anaapishwa pale bungeni. So it's like those people have just decided. By the way, I saw Methu saying kwamba wameenda goons walienda pale wakaharibu banners, wakaharibu hizo posters, and Methu was saying let people I mean contribute so that wanunulie yule jamaa banners na nini zingine. And I guess that nomination ambayo ilifanyika Ol Kalou was very free and fair. That is according to the DCP party. But also I did not see watu wakicomplain. People were very happy with the man they chose because you know they were like three people. Wengine walikuwa na pesa, lakini yule jamaa hakuwa na kitu kabisa. Wanamuita Chokora, by the way, ni mtu wa nduthi, ni mtu wa kurandaranda, ni mtu ana kibarua, but ni mtu ambaye pia ameenda shule. So watu wa Ol Kalou, I guess walijaribu, because I'm very happy the way campaigns are being run by the Methu and the team. Riggy G hajafika hata ground, but people are doing exemplary well. People have chosen, people have already won. Ol Kalou si kama Mbeere, people were just going and being bribed. Yeah, there's bribing in Ol Kalou, but people are taking it and wanamwambia no, we are for this man, we are for DCP, we are for Chokora, we are for Chokora. So for instance, juzi hata siku hazijaenda, watu waliamka wengi mchana peupe, wakaenda wakachoma hizo banners na hizo posters za Mchina. Mchina ni candidate wa UDA. Wakati walichoma wakasema hawataki kuziona, and then wakachukua mahandkerchief wakaanza kupanguza zile za Chokora. Ishara tosha kwamba people have already decided, the ground has already shifted from the UDA to the government, I mean from the UDA, from the government side to the opposition to the DCP. What I'm just shocked like is nakumbuka Riggy G akisema kwamba pale watajaribu candidate mmoja kutoka opposition, but I guess they did not agree on that because I've seen many, many candidates from different positions, from different parties. Fine. Niliona Renaissance, niliona chama cha Martha Karua, niliona Jubilee kwa candidate. Kumbuka kwamba the former member of parliament who passed was a member of the Jubilee Party. But I guess the Jubilee Party is lagging like number 3 ama 4. I mean DCP is leading, UDA is following with because they are giving a lot of money. By the way, they are giving a lot of money. They have spent a lot of money in the Ol Kalou campaigns, but I don't think whether this one they will secure. But for us, we just give eyes. But let me just ask you this simple question. You've been following, eh? Kuna video anacheza hapa ya Methu usikie vile anaambia rais. You've been following this politics of Ol Kalou. If you are just Ol Kalou, ungekuwa Ol Kalou, if you are constituent in Ol Kalou, ungekuwa mpiga kura wa Ol Kalou, ungepigia nani kura? Ungekuwa mpiga kura wa Ol Kalou constituency, ungepigia nani kura? Wa DCP ama wa UDA? Because those are the two leading candidates. Ungepigia wa DCP ambaye ni Mchina ama ungepigia wa DCP ambaye ni Chokora ama turuhusu tutumie Chokora. Ungepigia wa DCP ambaye ni Chokora ama ungepigia wa UDA ambaye ni Mchina, anaitwa Mchina? Ungemchagua nani? DCP Chokora ama ungechagua Mchina wa UDA? Kindly comment na ningefurahia sana ukicomment please, and please subscribe. Comment, piga kura yako and also subscribe. Thank you.
Nĩngwenda Kamau. Hii imeenda. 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 Kasongo imeenda. Imeenda. Imeenda mabado. Imeenda mabado. Wacha nione watu wanasema imeenda, imeenda. Harambee! Weka kidole juu kwa Kasongo aone namna hiyo. Harambee! Harambee! Kasongo aende asiende? Mwizi aende asiende? Waje aende asiende? Wacha nione wanasema aende, aende, aende. Niĩ ndakena mũno nĩ gũkinya mĩrangi-inĩ na ndamũkora mumĩrĩte na mumĩrĩte mũrĩ aingĩ mũno. Ũguo nĩguo mumĩraga mwĩtĩtwo nĩ Kaba Methu na kĩama kĩa DCP, mũgoka andũ 5,000 na mwĩtĩtwo na mũthenya ũmwe. Noguo nĩguo mũkaumĩra mũthenya wa gũthura Kamau, candidate witũ Sami Douglas Kamau, Sami Douglas Kamau, Sami Douglas Kamau. Wacha nione watu watachagua Kamau, Kamau, Kamau. Niĩ ndamũcokeria ngatho na mũcemanio naguo wagĩa atumia aingĩ. Atumia nĩ aingĩ. Atumia akenu nĩgetha tũiguĩke. Maũndũ makwa nĩ manini mũno na ngwenda mũthikĩrĩrie ndĩmwarĩrie ta seneta wanyu na gĩtungati kĩanyu mũndũ mũthuri.